Tabora, karibu Toronto.
Na hapa tutajenga kituo kikubwa kwa ajili ya mizigo. Kwa vile ndugu zangu wa Tabora, mkae mkao wa kula. Hapa ndiyo maeneo ambayo kila kitu kitakuwa kizuri kwa sababu ndiyo katikati. Mwenyekiti, usiwe na wasiwasi kwenye hilo, mambo yako yako vizuri.
Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi acha, acha kazi endelee, acha kazi endelee, acha kazi endelee.
Lakini nimesimama hapa kukushukuru kwamba hata mtendaji mkuu uliye naye ni mtendaji mkuu msikivu sana. Asante sana Kadogosa. Mimi mbunge wa Kaliua, Kaliua ni junction kama ilivyo hapa. Lakini Kaliua pale kuna barabara na kuna reli inaendelea Kigoma na kuna reli inaelekea Mpanda. Reli ya Mpanda imekuwa ikisumbua sana. Lakini muda wote kila nikipiga simu tumekwama sehemu fulani tusaidie ukarabati, huyu msaidizi wako amekuwa mstari wa mbele kupokea simu zangu hata usiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, uchumi wetu watu wa Tabora ni tumbaku. Uchumi wetu watu wa Tabora ni mazao mbalimbali ikiwemo usafirishaji wa mifugo. Wilaya ambayo natoka mimi ndio wilaya inayoongoza nchini kwa kuwa na idadi kubwa ya wanyama, idadi kubwa ya ng'ombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba wakati utekelezaji huu unaangalia zile loti ambazo tunazisubiri kwa hamu, Tabora Kigoma, Kaliua Mpanda, tunaamini kabisa kama zitakamilika kwa muda, basi uchumi wa mkoa huu wa Tabora utakuwa ni toka enzi zile za historia, enzi za kutengeneza viongozi wazuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, langu ni moja tu. Mradi huu unapita kwenye mkoa wetu wa Tabora kama alivyosema mbunge wa jimbo, na sisi tuna haja ya kunufaika na mradi huu. Tuna haja ya kuona keki ya nchi yetu inavyoendelea. Niwaombe hasa TRC mkisimamia pamoja na mkandarasi aliyokuwa kwenye mradi huu, tunaomba vijana wetu wa Tabora wapate ajira. Tunaomba watoto wetu wapate ajira, sio madereva wanatoka Dar es Salaam kama sisi hatuna watoto wanaojua kuendesha magari. Tunaomba vibarua watoke Tabora. Tunaomba nafasi za kazi za kina mama wafanye wanawake wa Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasikitisha sana, unakuta mradi mkubwa wanaofanya kazi wote ni wageni, inaleta chuki sana kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niombe katika mkoa wetu wa Tabora, tunajua tuna gavana mzuri, dada yangu Batilda atatusaidia kusimamia kuhakikisha wananchi wa Tabora wanapata miradi. Lakini mbunge amesema hata vibanda, lakini mimi nasema hata tenda kubwa. Tuna uwezo watu wa Tabora wa kusupply tenda kubwa.
Hatutegemei kuwa na mlolongo mwingi wa mlundikano wa mambo, kwa sababu hata kupanda majani kwenye tuta hayahitaji kuwa na vyeti vya kidato cha 4 na kidato cha 6. Kwa hiyo masuala ya vyeti naomba tuyapunguze sana. Mradi huu unataka nguvu kazi na vijana wengi wamesoma lakini hawana kazi. Nikuombe sana utusaidie tuweze kupata ajira. Vijana oye!
Mheshimiwa Waziri, uwekezaji katika mradi wa miundombinu mikubwa ya reli huleta tija kubwa kiuchumi. Aidha, wakati wa utekelezaji wa mradi imekuwa ni ikitoa fursa mbalimbali za ajira kwa watu wa Tabora kutokuwa na ajira. Inavyoonekana reli karibu asilimia 95 au zaidi ya asilimia 95 itakuwa Tabora. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwa maana ya ajira. Lakini kuna wakandarasi, kuna zabuni zitatolewa. Kwa hiyo kuna watu wategemea, kuna wafugaji wa kuku, kuna wafugaji, watu wanataka kula. Lakini kuna, najua hapa mna nyumba, ngoja baada ya miezi mitatu sita inayokuja tuone kama nyumba zitatosheleza hapa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Lakini kama nilivyosema, kuna ujenzi wa viwanda. Stesheni yetu italeta fursa kubwa, watu wataweza kwenda Dar es Salaam kwa muda mfupi na kurudi hapa. Kwa hiyo inaleta fursa nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile mradi huu unalipa kodi. Mpaka sasa hivi umeshalipa kodi bilioni 441.
Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi acha, acha kazi endelee, acha kazi endelee, acha kazi endelee.
Ni Habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.